والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulikomea katika maelezo ya sehemu iliyopita kumzungumza Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, mmoja kati ya masahaba waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwapelekea wafalume waliokuweko wakati hono. Tukaeleza kuwa Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi alitumwa kwa Hirqal Qaisar ar-Rum. Hirqal Qaisar ar-Rum alipopelekewa barua kama hiyo, miongoni mwa hatua alizozichukua baada ya kuonekana kiasi kikubwa kuyakubali yaliyokuwemo ndani ya barua hiyo iliyotoka kwa Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, walakin akataka kufuatilizia zaidi kwa undani habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutokana na watu wake wa karibu zaidi. Tukaeleza riwaya aliyoipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, riwaya inayoelezea zaidi kwa ufafanufu ufuatiliziaji wa Hirqal habari za Bwana Mtume Muhammad. Asema Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwamba Abu Sufyan ibn Harb alimwambia kuwa Hirqal alituma salamu katika msafara uliokuwa ni wa biashara wa Makureishi uliotoka katika sehemu za Sham ili waende wakaonana naye katika kipindi ambacho Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akipambana na wao kivita. Wakamwendea Hirqal na Abu Sufyan akiwa yuko ndani yao sehemu ya Iliya, bimaana Al-Quds Sharif. Hirqal akauliza, nani mtu wa karibu zaidi katika nyinyi kwa huyu bwana anayedai kwamba yeye ni mtume? Abu Sufyan amwelezea Sayyidina Abdullah ibn Abbas, nikasema mimi ndiye wa karibu zaidi. Hirqal akatoa amri Abu Sufyan akurubishwe kwake yeye, na akamwambia mwenye kufasiri maneno yake, waambie hao watu wake waliofuatana na huyu wakae nyuma yake, tena uwaambie maneno haya ya kuwa mimi nataka kumuuliza huyu mtu wenu kuhusu huyu bwana anayedai kuwa yeye ni mtume.
Atakapojibu jibu la urongo, basi mkanusheni hapo hapo, na mimi ndiye mdhamini wenu. Abu Sufyan amwambia Saidina Abdullah ibn Abbas, kwa uadui uliokuweko kati yetu sisi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa naweza kumdanganya Hirqal lau sikuona haya waliokuweko nyuma yangu wasije wakanikanusha. Tukaeleza masala 10 ya Hirqal alomuuliza Abu Sufyan. Suala la kwanza akimuuliza kuhusu nasaba yake, vipi huyu? Suala la pili, je, kuna mtu yoyote ambaye amedai madai kama hayo anayoyadai Muhammad kabla yake? Je, katika wazazi wake kulikuwa na mfalme? Suala la nne, ni watukufu katika watu ndio wanaomfuata ama ni wanyonge? Suala la tano, wanaoingia katika dini yake wazidi ama wapungua? Suala la sita, je, anaoingia katika dini yake atoka kwa ajili ya kuichukia dini hiyo ama? Suala la saba, je, mwanamtuhumu kwamba huyu bwana alikuwa akisema urongo kabla hajasema aliyoyasema? Suala la nane, je, afanye vitimbi katika mambo yake? Suala la tisa, je, mushawahi kupambana na yeye katika vita? Suala la 10, awaamrisha kuhusu mambo gani? Abu Sufyan katika majibu yote hayo, katika masala yote hayo, ilibidi ajibu maneno ya ukweli ambayo yote yalikuwa ni kumuunga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Akaitakasa nasaba yake, akamwelezea kwa ukweli kila suala ambalo Hirqal alikuwa auliza. Hayo yakiwa ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kuwa nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah taala tukitizama Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, sahaba aliyoifikisha barua hiyo kwa Abu wa Hirqal Kaisar ar-Rum, mambo baada ya hapo yalikuwa namna gani? Kwa muda usio mrefu turudi katika maelezo hayo, usio mbali. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah ayashuhudia yote hayo yaliokuwa yakijiri kati ya Hirqal Kaisar ar-Rum na Makureshi waliokuja waliopelekewa salamu na Hirqal kutaka kujua zaidi habari za undani za Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Katika masala 10 aliyouliza Hirqal kumuuliza Aba Sufyan ibn Harb yalikuwa na maana yake kama yeye mwenyewe alivyoeleza Hirqal alipomwambia Abu Sufyan, inni sa'altuka an nasabihi, mimi nimekuuliza wewe suala la kwanza kuhusu nasaba ya huyu bwana anayedai kwamba yeye ni mtume. Fadhakarta annahu fikum dhu nasabin, ukataja kwamba yeye kwenu nyinyi ni bwana mwenye nasaba mzuri isiokuwa na shaka ndani yake. Wakadhalika rusulu tub'athu fi nasabi qaumiha, na ninavyojua mimi ndivyo mitume alayhi musalam waliotangulia hutumilizwa katika nasaba ya watu wake. Huwezi ukamtia mtume yote katika mitume waliotangulia kwa upande wa nasaba. Hilo ni suala la kwanza nililokuuliza. Wasaltuka hal qala ahadun minkum hadha alqawla qablahu, nimekuuliza swala la pili, je, kuna mtu yoyote katika watu wenu ambaye amewahi kulizungumza na kudai madai kama hayo ya utumi kabla ya Muhammad? Fadhakarta Allah, ukasema hapana. Faqultu, nikasema katika jibu hilo, law kana ahadun qala hadha alqawl qablahu laqultu rajulun yataassa biqawlin qila qablahu, ningesema huyu bwana aigiza ataba neno ambalo limezungumzwa na mtu mwingine aliyekuweko kabla yake, naye ataka kujaribu. Lakini madamu nimekuuliza ukasema hakuna, kwa hivyo huyo hamuigizi mtu yoyote aliyetangulia. Wasaltuka hal kana min abaihi min malikin, nimekuuliza kuhusu je, katika wazazi wake kulikuwa na yoyote alikuwa ni mtawala, ni mfalme? Fadhakarta alla, ukasema hapana, hakukuwa hata mmoja katika wazazi wake aliyokuwa ni mfalume.
Faqultu, nikasema katika jibu hilo, lau kana min abaihi min malikin, lau ingelikuwa huyo mtu katika wazazi wake pana mfalme. Qultu rajulun yatlubu mulka abihi, ningelisema huyu bwana adai kwamba ni mtume, lakini malengo yake yanaonekana hapa kwamba ataka kupigania kiti kilokaliwa na babake, lakini madamu hakuna, yaonesha kwamba huyu hapiganii ufalume. Wasaltuka hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qal, nimekuuliza kuhusu je, mlikuwa mkimtuhumu kwamba huyu sema urongo kabla hajasema aliyoyasema? Fadhakarta alla, ukasema la, hamujawahi kumtuhumu kusema urongo. Faqad a'rifu annahu lam yakun liyadhara alkadhiba ala an-nasi wa yakdhiba ala Allah, nikaelewa katika jibu hilo ya kuwa huyu haiwezekani aache kuwadanganya watu amzulie Mungu, madamu hamujamtuhumu kwa urongo. Ikiwa hakuwadanganya watu hawezi kumdanganya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua sote ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliinukia kati ya jamii ya Kiquraishi na huku akijulikana kwa sifa ambayo ni maarufu. Hawezi kuwa kiongozi yoyote anayetaka kuwa kiongozi pasi na kuwa na sifa kama hiyo, nayo ni sifa ya as-sadiqul amin, sifa ya mkweli tena mwaminifu. Abu Sufyan ni miongoni mwa wanaomjua Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam kama Muhammad, sio kama mtumi. Wakati alipokuwa ainukia katika mji wa Makka, wote walimjua kwamba huyu ni as-sadiqul amin. Badala ya kumuita Muhammad ibn Abdullah wakawa wamuita kwa jina hilo la as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Sasa nilipokuuliza je, mumtuhumu huyu kwamba asema urongo kabla hajayasema haya aliyoyasema, ulipojibu kwamba la, hasemi urongo, nikajua kwamba huyu bwana ikiwa hakuwadanganya watu hawezi kumdanganya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasaltuka, na nimekuuliza kadhalika, ashrafu nnasi tabauhu am dhuafauhum, watukufu katika watu ndio wanaomfuata katika madai hayo ama ni wanyonge wanyonge wale madhaifu katika watu? Fadhakarta anna dhuafaahum ittabauhu, ukataja kwamba wanyonge katika watu ndio wanaomfuata. Na mimi katika kusoma kwangu kama Hirqal Kaisarur Rum, najua hum atba'u rusul, watu wanyonge siku zote ndio wafuasi wa mitumi. Kwa hivyo yaonyesha huyu ni mtume kweli. Wasaltuka ayaziduna am yanqusun, nimekuuliza kwamba je, wafuasi wake wazidi katika hesabu yake ama wapungua? Fadhakarta annahum yazidun, ukataja kwamba wao kila leo waongezeka, wazidi. Wakadhalika amrul iman hatta yatimma, na namna hiyo hiyo ndivyo ilivyo iman mpaka itakapokuwa imefika katika kilele cha kutimia. Wasaltuka, na nimekuuliza, ayartaddu ahadun sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, je, kuna yoyote katika wafuasi wake anayeritadi akatoka katika dini kwa sababu ya kuichukia dini hiyo baada ya kuwa ameingia? Fadhakarta alla, ukasema la, hakuna yoyote ambaye ameritadi baada ya kwamba ameingia katika dini hiyo. Wakadhalika al-iman, na namna hiyo ndio imani ya kweli. Hina tukhalitu bashashatuhu alquluba, wakati ile imani utamu wake na uzuri wake itakapotanganya nyoyo za watu, si rahisi kumtekua mtu katika imani ya ukweli. Iko ni imani ya kupaka na mafuta ya urongo na kweli, ndio mtu huwa ni kama bendera. Wala khaira fi wuddi mru'in mutalawwinin idha rihu malat mala haythu tamilu, wala hakuna khairi kumpenda kigeugeu wakati upepo ukivuma ni kama bendera hufuata upepo. Lakini imani ya ukweli haimgeuzi mtu, mtu hageuki katika imani ya kweli. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, kama Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika Qur'ani, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Hakuna pesa zinazoweka katika imani hiyo, wala hakuna maslahi yoyote wanayotarajia kwa watu katika dunia hii, ila wao ni kumweka Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika nyuso zao, wakijua wazi tukifanya hivi Mola atuona. Hirqal Kaisar Rum Akamwambia Abu Sufyan, yaonesha kwamba ni imani ya kweli, na huyu mtu anaonyesha kwamba ni mtume kweli, kwa sababu imani uzuri wake na utamu wake ukichanganya nyoyo za watu, basi si rahisi wale watu kutoka. Ndipo nilipokuuliza kwamba je, anaoingia katika dini yake aritadi na akatoka kwa ajili ya kuichukia dini hiyo? Ukaniambia la, yaonesha kwamba hawa watu imani tayari zishawachanganya nyoyo zao. Wasaltuka hal yaghdiru, nimekuuliza je, huyu bwana afanye vitimbi? Fadhakarta alla, ukasema huyu bwana hafanyi vitimbi. Wakadhalika ar-rusulu la taghdir. Katika kusoma kwangu katika Taurati na Injil nimeona kweli mitume alayhi musalam hawafanyi vitimbi. Suala la mwisho nililokuuliza, nimekuuliza bima ya'murukum, awaamrisha kuhusu jambo gani? Lau ungelinijibu kwamba pengine awaamrisha mumsujudie yeye, lau ungelinijibu pengine awaamrisha mutampatia kiwango fulani cha fedha katika mapato yenu mnayoyapata katika misafara yenu, ama awaamrisha kwa mambo yoyote fulani ya kidunia, kungelikuwa kuna walakin. Walakin nilipokuuliza kwamba awaamrisha kuhusu nini, fadhakarta annahu ya'murukum an ta'budu Allaha wahdahu, awaamrisha nyinyi mumwabudu Mola peke yake, wala tushriku bihi shay'a, na awaamrisha musimshirikishe na chochote Mola. Wayanhaakum an ibadati al-awthan, na awakataza nyinyi kuabudu masanamu. Wayamurukum bisalati, na ukasema kwamba awaamrisha nyinyi kusali. Wasidqi, na awaamrisha kusema ukweli. Walafaf, na kuwa na haya na kujihifadhi na kila mambo ya machafu na ya upungufu. Fa in kana ma taqulu haqqan, ikiwa majibu yako hayo yote ulionijibu mpaka hili la mwisho ni majibu ya kweli, basi chukua bishara kutoka kwangu mimi, huyu bwana mujue, fasayamliku mawdhi'a qadamayya hataini, atakuja kumiliki hii sehemu ambayo mimi nimekanyaga, hichi kiti ambacho mimi nimekalia leo. Najulikana Hirqal ndiye Kaisarur Rum, ndiye mtawala wa Ar-Rum. Sham yote iko chini ya utawala wangu, ina sauti mpaka tumeweza kuwashinda mafursi katika mapambano yetu. Basi ujue kwamba huyu bwana atakuja kumiliki mpaka sehemu hii ambayo mimi nimetawala. Waqad kuntu a'lamu annahu kharij, na mimi nilikuwa najua huyu bwana atatokea tu. Lam akun adhun annahu minkum, lakini ilikuwa sidhani kwamba ni katika nyinyi. Falau a'lamu anni akhlusu ilayhi latajashamtu liqa'ahu walau kuntu indahu laghasaltu an qadamihi. Lau ningelikuwa najua kwamba mimi naweza kumfikia, basi ningelifanya bidii kivyovyote nikaenda nikaonana naye. Na lau ningelikuwa mimi Hirqal Kaisarur Rum niko mbele zake Muhammad anayedai kwamba yeye ni mtume, basi la ghasaltu an qadamihi, ningelikuwa mimi kazi yangu nayoitaka kwake yeye tu ni kuosha miguu yake, anipatie kibarua hiko peke yake. Baada ya hapo Kaisarur Rum kumwelezea Abu Sufyan maneno kama hayo, daa bi kitabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alladhi bu'itha bihi Dihyatun ila azim Busra fadafa'ahu ila Hirqal. Ile barua ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alimtuma nayo Sayyidina Dihya kupeleka kwa mtawala wa Busra, Hirqal akasema apatiwe. Faqara'ahu, akaisoma barua kama ile, wanasuhu na nasu yake kama tulivyoitaja barua ambayo alipelekewa Hirqal. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema kumalizia maneno yake katika riwaya ya Imam al-Bukhari kumwelezea Sayyidina Abdullah ibn Abbas, falamma qala ma qala wa faragha min qira'ati al-kitab, aliposema aliyoyasema na alipomaliza kuisoma ile barua, kathura indahu as-sakhabu wartafa'at al-aswat, kelele zikawa zimekuwa nyingi kwake yeye na sauti zikawa zainuka. Wa ukhrijna, na tukatolewa sote. Faqultu li ashabi, mimi nikawaambia wendani wangu, innahu yakhafuhu maliku bani al-asqar fama ziltu muqinan annahu sayadhharu hatta adkhala Allahu alayya al-islam. Muhammad Ikiwa mfalme wa Bani al-Asfar, ikiwa Muhammad mfalme wa Bani al-Asfar amuogopa, basi hakuna yoyote ambaye ataweza kumshinda. Asema Abu Sufyan kumwelezea Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya kwamba toka siku hiyo sikuacha kuwa na yakini kwamba Muhammad atashinda tu mpaka siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaniafikia na mimi kuweza kuingia katika Uislamu. Kisa ambacho kimeelezwa katika Fathul Bari, ukirudi katika sharhi ya Al-Imam al-Bukhari, ukirudi katika Al-Bidaya wa Nihaya utapata maelezo kama hayo ya Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi baada ya kuipeleka barua kama hiyo kwa Hirqal Qaisar ar-Rum. Hirqal Qaisar ar-Rum akawa ataka kufuatilizia habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na akafikia katika kiwango kama hiko. Unayenisikiliza kwa leo, inshallah taala tukome hapa, tuyapate maelezo yatakao kuwa yafungamana na Hirqal Qaisar ar-Rum na zaidi sahaba tunayemzungumza Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, mmoja kati ya masahaba waliotumwa kupeleka barua kwa watawala, ikiwa ndio tunawasoma tarehe zao. Tuyapate maelezo yake zaidi katika sehemu zitakazofuata, tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum, wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.